Naam, habari za leo wapendwa katika Bwana. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa masomo yetu. Ni Dr. Kapilima, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Niite Kapilima Wizard. Ni kama mara yako ya kwanza kuingia katika YouTube channel hii, basi kwenye maneno mekundu hapo aliandikwa subscribe, bonyeza hapo, itakuja kengele, utabonyeza moja kwa moja utakuwa umejiunga nami. Ni baada tu ya kurudi Dodoma katika kazi, nimetua Dar es Salaam, ninaendelea na kazi ofisini hapa, ikiwa leo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2019, tunaendelea na mwendelezo wa masomo. Ndugu zangu, kama unanifuatilia katika mitandao ya kijamii, basi Instagram utanifollow kama Khalid Kapilima, Kapilima Wizard na Dr. Kapilima. Lakini Twitter utanifollow kama Kapilima Wizard. Lakini pia katika Telegram imo pamoja na WhatsApp utanifollow au utanitafuta, utanipigia kwa 0653868559, 0653868559. Ukihitaji kufika ofisini kwetu, basi njoo Gongo la Mboto mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima, utaletwa moja kwa moja. Lakini pale dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho, duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili, karibu na shule ya St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, utalikuta hilo duka, utakwenda kupata huduma za dawa. Na leo tunapouona huu ni mti. Mti huu kwa jina silijui, lakini una matumizi mengi mengi sana. Mti huo ukichukua mizizi yake ukichemsha pamoja na mizizi ya chilemela ndembo au kanema ndembo ukanywa, ni dawa ya kurudisha nguvu za kiume kwa kasi, na ni dawa inayokupa uwezo wewe mtoto wa kiume, na ni dawa inayetibu ngiri kwa watoto wa kiume. Lakini majani yake hayo na mizizi ukichemsha pamoja ni dawa ya malaria, ni dawa ya mkojo mchafu. Sijui unanielewa, ni dawa ya malaria pia ni dawa ya mkojo mchafu hayo majani. Lakini mizizi yake hiyo hiyo ukiisaga vizuri sana unatumika kama mlipu. Watu wa Mlimba kule Morogoro wanatumia hiyo kama mlipu, na unafanya kazi vizuri kabisa katika mambo ya mapenzi, mvuto wa biashara na kadhalika. Lakini pia sasa leo ninakuletea somo kubwa sana. Wengi wanakuwa hawaamini. Usipoamini miti basi haiwezi kukufanyia miujiza. Ni sawasawa kisa kizuri cha mvuvi alikuwa anapita nje ya madrasa, mwalimu akawa anafundisha watu, akamwambia ukisoma kul huwallahu ahad utapata samaki wengi sana. Mvuvi yule akaenda akasoma ile surat na akavua samaki wengi. Basi ikawa kila anapokwenda kuvua anasoma ile sura kabla hajaanza kuvua, akawa anapata samaki wengi, anamletea mwanamke wa ustazi. Ustazi alipoona vile akashikwa na wivu, akasema inakueje bwana, mbona una kila siku tunakula samaki tu hela na ndogo? Akataka kumpiga mke wake. Akamwambia bwana, mimi naletewa na mwanafunzi wako. Mwanafunzi gani huyo? Baada kidogo alitokea yule jamaa. Baada ya kutokea akamwambia kwamba mimi nilikuwa napita darasani kwako ukawa umefundisha hii sura kul huwallahu ahad, na mimi nikawa naisoma nikawa navua samaki. Kwa hiyo shukrani yangu nikawa naleta sadaka ya samaki. Ila hiyo yote ni kuamini. Mwalimu akaenda kufanya, hajafanikiwa. Sasa huu mti una kazi nyingi, na mimi nitakwambia kazi mojawapo au zile ambazo nimekutajia. Mti huu, ayo majani ukaenda kuchuma na kutia nia kwa kile unachokusudia. Jambo lolote ni nia. Ukayakausha hayo majani, ukachukua ngaka kuona gamba lake, ukakwangua upate ule unga, ukachanganya na hii dawa, ukachanganya na mkwegu mweupe hii dawa, ukachanganya na mzizi wa mwarobaini ambao umekatiza njia hii dawa, ukatumia kuchoma, kuoga, kuweka katika mafuta kujipakaa, au ukatengeneza kitu ambacho utatembea nacho mfukoni kama mfano wa azma. Basi inavuta pesa. Utakuwa ni mtu ambaye unavuta pesa katika maisha yako, katika mambo yako. Ni mujarabu. Sifundishi kitu ambacho sikijui, nafundisha kitu ambacho ninakifahamu na nimekifanyia kazi. Hii dawa sikufundishwa na mtu, bali hii dawa nilielekezwa katika njozi na mimi nikaifanya na ikanipa matokeo. Una shida yoyote unaweza ukanitafuta kwa 0763220257, 0673 0763220257, lakini 0682750470, 0682750470. Unahitaji dawa, upo mkoani, upo nje ya nchi, basi utatumiwa Ufanye mawasiliano kwa kupitia WhatsApp namba ambazo nilizozitaja hizo, na pia nitaandika hapo katika caption. Lakini una shida yoyote, basi njoo ofisini kwetu Gongo la Mboto mwisho wa lami kwa tiba zaidi. Shukrani, Mwenyezi Mungu awabariki. Endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare. Ni Dr. Kapembe.